Umasikini ni roho, ndio maana watu wanarithi. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukitaka kuamini umaskini ni roho ya laana unajinyima. Unasomesha kafestiboni kako mpaka chuo kikuu ili kaje kuwainua kimaisha. Kanapata kazi nzuri, kanaokoka na kuacha kazi. Kanashinda kanisani fulunja. Kanakosa hadi sadaka. Ukikauliza kanakwambia kamiacha vyote kanataka kwenda mbinguni nyie. Katoto kengine kana kwenda chuo. Badala kasome unakuta kameolewa, kanaishi na bwana. Kanafua, kanapika, kanazini, kanapigwa, kanafeli. Kanajiua, mzazi unaletewa maiti ili ufe moyo. Yaani katoto kanashindwa kukumbuka kama wazazi wake ni hoi hai. Ama kweli umaskini ni sawa na kuadhibiwa kwa kosa ambalo hujafanya. Safari ya maskini haina kituo. Akiweka kituo amekwisha. Kama huamini jiulize kwa akiba ulionayo ikitokea leo hii ukafukuzwa kazi ghafla. Unaweza kuishi siku ngapi kabla hujafa? Jibu ndo litakwambia wewe ni maskini au tajiri. Kama ni tajiri mshukuru Mungu kisha fanya kumvuta maskini mmoja tu awe ndugu, jamaa, rafiki au mtu baki achomoke kwenye umaskini. Utalipwa na Mungu, tafadhali fanya hiyo. Hiyo ndiyo ibada njema. Umaskini unatesa sana. Tatizo kuna watu wengine roho ya umaskini imewakamata mpaka hawana mpango wa kuachana nayo. Kuna jamaa alimtafutia kazi maskini baada ya kusota miaka na miaka. Akapata kibarua cha ulinzi, mshahara wake 400,000 kwa mwezi. Akapiga kazi kwa wiki 3, wiki ya 4 mkurugenzi. Akamwagiza akanunue kopo la rangi moja kupaka getini. Akampa shilingi 28,000, akaondoka jumla na kazi akaacha. Na wakati ilibaki wiki moja ale mshahara wake, hii kama sio laana ni nini hiyo? Kwa maskini hela yenye thamani kubwa ni ile iko mkononi mwake. Ndio maana ukimwambia chagua nikupe leo 10,000 au nikupe 50,000 wiki ijayo, atakwambia nipe teni nikafie mbele. Maskini hana kesho, huku ndo kulaaniwa kwenyewe. Kuna wakati laana ya umaskini na vifo vya wanaume kabla ya kuzeeka inatafuna ukoo mzima. Ndio maana wahenga walisisitiza kuchunguza koo tunazooa na kuolewa. Jaribu ufuatilie, kuna koo bibi alifiwa na mume wake. Binti zake wote 6 wamefiwa na waume zao. Na wajukuu zake wote wa kike wamezalia nyumbani. Unaona hii? Roho. Kuna koo nyingine kwao kumiliki nyumba nzuri na usafiri ni marufuku. Aliyemiliki usafiri wa maana ni baiskeli ya Phoenix. Sasa kaolewe kwenye ukoo huo. Sikukatazi, lakini nachokukumbusha ni kwamba uwezekano wa maji kukwepa mkondo wake ni mdogo mno. Unajua ni kwa nini? Sikiliza. Katika mazingira kama haya hata ukibahatika kuwa na pesa kwenu bado haujasalimika. Walio chini ni wengi na wana nguvu ya kukuvuta chini zaidi ya walio juu, hivyo ni rahisi kurudi chini kuliko kwenda juu. Nimesema ni rahisi na sio must. Kama ilivyo rahisi kwa mtoto kurithi sura ya wazazi wake, ndivyo ilivyo rahisi kwa uzao wa maskini kurithi umaskini wa wazazi wake. Kama baba alikuwa anacheza bao mchana kutwa na wewe utaishi maisha hayo hayo. Hasa usipokuwa makini wa kufungua codes za maisha. Kuna koo ni maskini mpaka kitanda tu cha kulalia ni issue, hakinunuliki. Kuna mtu ameoa, ana watoto 4. Ukiingia ndani unaweza dhani wameibiwa vitu, kumbe hawana. Wanalala kwenye mkeka na sebuleni kuna benchi moja la kukalia na masufuria ya kupikia. Lakini baba yao analewa kila siku. Halafu akishalewa fulu kutishia watu mtaani kwamba yeye ni mtu wa mfumo. Tatizo la umaskini unakimbiliaga kichwani ni kama samaki. Samaki anaanzaga kuoza kichwani sijui kwa nini. Ukija kuchunguza hali hiyo unaikuta hata kwa kaka zake na mlevi na dada zake vyuma vimewakazia. Koo nyingine hata wakipata pesa wanazihonga.
Unakuta umeoa mke lakini anahonga kweli. Ukija kufuatilia unakuta ndo tabia za ukoo wao. Tuwe ni makini na hizi roho chafu. Hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa ukoo mzima, maana hapo kuna kurogana pia. Mijitu ni mindugu ya damu lakini haiombani chumvi, haitembeleani, haipendani, inashindana kudidimizana. Hakuna anayependa umaskini, hata maskini mwenyewe haupendi. Kiukweli umaskini unaumiza sana, hata maskini jeuri anaongea tu, ila moyoni haupendi, ila basi tu hana la kufanya. Halafu kitu kinachouma zaidi ni kwamba mtu mwenye laana hii ya umaskini hajitambui kama anaishi kwenye laana. Wanamuona huyu bwana kalaaniwa kwa sababu umaskini unakimbilia kichwani. Ukitaka kuamini hilo, kaa karibu na maskini uangalie vile anavyozungumza. Hakuna shughuli nzito kama umaskini, hupendwi, hupendeki. Meseji za maskini ni kero kwa tajiri, ndio maana huu hazijibiwi. Hata simu ukipiga akipokea, ukaanza kuongea na kwambia, nitakupigia subiri kuna jambo, jambo lenyewe halipo. Jamaa mmoja anatusimulia alimtumia meseji rafiki yake tajiri kwenda kumjulia hali nyumbani kwake kesho. Tajiri akamjibu kwa kumwandikia usije kesho sitakuwepo. Kumbe meseji ile haijafika. Kesho maskini akaenda. Kufika ndani amekaa na tajiri, mara ile meseji inaingia usije kesho sitakuwepo. Umaskini unatiana aibu. Umaskini ukiisha kutwaa mbali na kukutesa, utakupokonya haki zako zote za msingi kuanzia kulala pazuri, njaa, kiu, mavazi, jua lako, mvua yako, vumbi lako, kelele zako. Yaani utahakikisha hauna unachomiliki. Hata mwili unakuwa sio mali yako tena. Wakati wowote unaweza kushambuliwa na kuharibiwa na vibaka, wezi, wakabaji na magonjwa kibao. Mwili ni wako lakini hauwezi kuhudumia. Hata kalosheni na kapafyumu huwezi kuupa. Sasa huo ni mwili wako tena. Kimsingi sio mwili wako, huo ni mali ya umaskini. Nje ya hapo huthaminiki katika jamii, unakuwa rafiki wa uongo, usengenyaji, wizi, umalaya, fitna, uchawi, udokozi na wivu. Unakuwa chanzo cha kusambaza magonjwa, unakuwa mtu wa kutumiwa na makundi ya uhalifu, madawa ya kulevya. Ushoga, unakuwa mtu wa kutumiwa kutetea wahalifu na washenzi ili ule. Unakuwa wa kudhulumiwa haki zako, kila roho chafu na dini za kitapeli zinakuzoa. Hata mapepo yanaishi kwako. Kwani wapi umewaiona tajiri anaangushwa na mapepo? Umaskini unakupokonya marafiki na wapenzi kama huamini filisika tuone. Maskini hana rafiki. Maskini magonjwa yake, njaa yake, unyonge wake, kila kitu kibaya chake. Ukiwa maskini mtaani kwenu watu wanakuogopa, wanakuita mchawi. Umaskini ni jehanamu duniani, kuna mtu ni maskini na bado anadhani kuna adhabu nyingine dhidi ya hii. Ila maskini hawa ni fursa kwa matajiri ujue. Matajiri wote wakubwa, mitaji yao ni watu maskini. Kuanzia wafanyakazi. Bidhaa zao hadi bei wanazouza sokoni ni kwa ajili ya watu maskini. Ndio maana huwa anasema mtu akikuulizia ni biashara gani nalipa, mwambie biashara yoyote ambayo maskini ni mteja. Naomba tuelewane. Kwangu mimi adui mkubwa ni umaskini. Wala sina ugomvi na mtu yeyote kwa sasa, umaskini unakufanya uwe mnyonge wa dunia. Umaskini ulifanya mama yako amkimbie baba yako. Umaskini ndo ulifanya baba yenu awakimbie. Umaskini ndo umekufanya ubaki peke yako, hata walio wako hawakutaki tena. Sio wako tena. Ingawaje ni mali yako kiasili, lakini umaskini unachosha mwili na akili. Wahenga walisemaga mvumilivu hula mbivu na mchumia juani hulia kivulini. Lakini kumbe sio mara zote maneno hayo ya wahenga huwa kweli katika mazingira yenye umaskini. Umaskini ndiyo huo ushetani. Yes, maskini unaweza muita shetani, maana shetani ndo hapendwi na watu wote duniani. Hata hawa watoto wetu hakuna apendaye kurithi jina la baba maskini.
Wengi hujilazimisha tu, lakini ukweli hakuna apendaye kuitwa jina la baba maskini. Maskini hana dhamana, haaminiki popote na yoyote. Hata ukienda kutembea kwa ndugu wenye pesa, hawasinzii kabla hujalala. Maskini huchukiwa hata na jirani yake. Bali tajiri ana rafiki wengi, Mithali 14 mstari wa 20. Siku hizi jina maskini limepitwa na wakati mkuu. Maskini sasa wanaitwa wanyonge. Kataa unyonge popote ulipo. Kataa umaskini popote ulipo. Natangaza rasmi kampeni ya kataa umaskini, tafuta kutajirika. Basi ni summarize makala hii kwa nukuu hizi 13, halafu rusha 10,000 Denis Mpagaze akupe vitabu 10 uwe umechangia kupunguza umaskini wa Denis Mpagaze. Kwa M-Pesa namba 0753665484. Namba 1. Hakuna anayependa umaskini, hata maskini jeuri anaongea tu ila moyoni haupendi, ila basi tu. Namba 2, hakuna shughuli nzito kama umaskini, hupendwi hupendeki. Namba 3, umaskini sio dhambi, japo sio jambo jema kuwa nao. Namba 4, kuna koo zina laana, hata wakipata pesa watazihonga zote. Namba 5, ungenge mwingi, halafu mfukoni hamna kitu, ungenge wa nini sasa? Namba 6, maskini anavyozidi kuzeeka ndivyo anavyozidi kuwa mwongo. Utasikia matajiri wana siri nyingi. Zipi sasa, hutaki acha. Namba 7, ukicheza umaskini unakuibia utu wako na kubaki bila kitu. Namba 8, umaskini unasababisha mtu aishi kwa chuki, wivu, uhasama, woga, uchoyo, muda unawaza maovu ili mradi tu upate mali, kifupi unaishi kama shetani. Namba 9, umaskini ni moja ya adui mkubwa aliyezishinda serikali karibu zote za Kiafrika. Namba 10, eti anatafuta pesa kwa kuwafundisha watu jinsi ya kupata pesa. Namba 11, hakuna mpendaye maskini hata yeye mwenyewe hajipendi. Namba 12, umaskini ni laana, nitapambana kupinga maisha yangu yote. Namba 13, kwangu mimi adui mkubwa ni umaskini, wala sina ugomvi na mtu yeyote kwa sasa. Nimeyasema haya yote kwa sababu wandende ule wanasema kuwekwa runero mahi kupeshengana. Kwa Kiswahili ni kufa kwa sehemu ya haja kubwa kinyesi hutawanyika. Maana yake mficha uchi hazai. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.